Mazuri ya duniani na mazuri zaidi ya akhira amewaandalia. Wallahu yuhibbul muhsinin, na Allah anawapenda watu wema, watu waliofikia kiwango cha ihsani, wale ambao wanamwabudu Mola wao kama wanaonana naye, ijapokuwa watu hawamuoni Mola wao, lakini wana uhakika wao wanaonekanwa na Mola wao. Alihsanu an tabuda rabbaka kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ihsani ni kiwango cha imani anachofikia mtu, akawa maisha yake ya kiibada anaamiliana na Mola wake kama anamuona, ijapokuwa mtu ana uhakika yeye hamuoni Mola wake, ila mtu anao uhakika kuwa yeye anaonekanwa. Kwa hiyo madamu anajua anaonekanwa, lazima anakuwa na good behavior, anakuwa na discipline. Huyu ndo mtu mwenye ihsani, na Allah anawapenda watu walio katika kiwango hicho cha imani na taa. Wallahu yuhibbu almuhsinin, yani wallahu yuhibbu man ahsana amalahu, Allah anampenda mtu yoyote anayefanya amali zake vizuri. Wa akhlasa niyatahu, pale anapofanya amali zake anazifanya kwa ikhlasi, kwa ajili ya Allah, nia yake inakuwa nzuri kwenye matendo. Wa khassa thawaba al-akhira bilhusni, na Allah hizi thawabu za akhira au malipo ya akhira kayatupia neno husn, amali nzuri za akhira au thawabu nzuri za akhira. Kasema wa husna thawabi al-akhira, anawalipa malipo mazuri ya akhira. Isharan bifadlihi, hii ni kuwaonyesha fadhila za vitu vya huko, ubora, viwango vya vitu vya akhera viko juu zaidi kuliko vile viwango mnavyopimia mambo yenu hapa. Wa annahu almu'taddu bihi inda Allah, hayo malipo ya akhera yameandaliwa hasa kwa waumini na Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kama mnavyojua thamani na uzuri wa maisha, basi hapa duniani vitu vyake vyote ni vya bandia. Maisha mazuri ya sana, thamani yake ya juu ni maisha ya milele ya akhera. Mwenye akili anajua hapa pa muda pasinishughulishe, nitengeneze huko kwa kudumu ninakoendea. Asiye na akili huona hapa ndo.